Tofauti kila kunyamaza ni ujinga, wakati mwingine kunyamaza ni muhimu. Wacha maneno mengi, omba, omba, yuko Mungu aonaye sirini, huyo atakujibu. Muda, mwachie Mungu, mwachie yeye. Mwachie Mungu, mwachie yeye. Si kila muda, si kila muda ndugu, wakati si kila muda, si kila muda ndugu, wakati mwachie si kila muda, ndugu, wakati mwachie Mungu wako. Mnasemaje? Mnasemaje kwa wimbo?
Amina. Basi nawakaribisha Maki kwa wimbo mmoja, na baada ya Maki watafuata kwaya ya Rugeye, ndio watahitimisha kipindi hiki. Na sasa niwakaribishe Maki kwa wimbo mmoja. Barikiwa sana, lakini pia endelea kupata huduma ya uchangiaji wa damu na Bwana akubariki sana. Lakini pia ni master guide wote wakutane na mkurugenzi Kenene pale nyuma ya kanisa pale, master guide wote wa mtaa wa Magu.
Sisi katika kikao chetu na Yesu. Bwana asifiwe sana. Napenda nikukumbushe tu au nikudokeze, kuanzia leo hakuna cha mwana ATAPE na wana ATAPE, sisi ndio ATAPE. Mpaka kibabele babele, sisi ndio wenyewe. Bwana asifiwe. Tatizo tu ni kwamba watu wanajiengua. Sisi nakuja hapa Magu tukazungumza mambo ya ATAPE, tukapata kulikuwa na madaktari, tukaenda vizuri kama nilivyokumbusha kwaya ya Magu, nafikiri tulikuwa na mahubiri ya ushindi hatimaye, mlikuja kwenye kile kipindi. Uongo kweli? Kwani mlikuja kama kina nani? Mlikuwa mnaimba kwa viwango vya ATAPE. Kwa hiyo sasa hivi mnawashangaa Warugeye, mnasema wana ATAPE, semeni na sisi ni wana ATAPE na Yesu. Mimi ninawafahamu. Kwa hiyo na wewe ni wa thamani kubwa. Ngoja fungulie kitu kidogo tu hapo. Wewe ni wa thamani. Hebu mwambie mwenzio kwamba mimi ni wa thamani. Asema kwa sauti Malinga, mimi ni wa thamani. Nenda kwa Korinto moja, Korinto 1:7-23. Kuna kafungu kadogo tu hapo. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Sinatosha? Wewe ulinunuliwa na nani? Ulinunuliwa dukani? Wewe ulinunuliwa sokoni? Wewe ulikwenda ziziani ukavuliwa kwani ukauzwa kama samaki? Damu ya Yesu Kristo wa thamani ilitununua mimi na wewe ili tuondokane na mambo ya utumwa ya kubeti, tusiwe matone nini mikoko na nini na hiyo na hiyo, ili tuweze kwenda na viwango vya Kristo, lakini kwa kujitambua. Hata kwenye kujitambua. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, mama zangu, waimbaji wangu, waimbaji wenyewe wa Magu mliojificha, mnafikiri hatuwajui, wewe ni wa thamani, tumenunuliwa na Kristo ili tuyafanye yaliyo mapenzi yake. Enendeni, ndio kazi ya ATAPE. Tofauti tulionayo, unajua kwa mfano sisi tumekuja hivi, na bahati nzuri hata sasa viongozi wanapiga pamba, tunaona kina mama wamepiga pamba, tumeona mwenyekiti amepiga pamba, ukiona sasa mwanahabari mpaka anaweka na kofia, au sio bana? Ni watu wa viwango wanaojipenda, lazima ujipende. Sisi Waadventista wa Sabato lazima tujipende, kwa sababu vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ametupatia tuweze kuvitumia, tuvizalishe na pia tumrudishie shukrani ili tuweze kuongezewa. Bwana asifiwe sana. Hapa penye wakili, wakili wa muda, wakili wa mali, wakili wa kile ulicho nacho, shika sana ulicho nacho ili uweze kupata thawabu na kuweza kuongezewa. Kama wale watu gani wale walikuwa talanta wakazikazika, wengine wakaongeza. Usije kuwa mtu wa kunyang'anywa. Maana hata hadubai na kile nacho anakishikilia kwa kukizalisha na kukithamini. Ina maana kusema kwamba kwa kifupi sana, mimi nataka natumia wala sina formation ya wapi nianzie niishie wapi. Hata kwenye kufanya kazi, hata kwenye kufanya kazi, ukifanya kazi utapata faida. Ukipata faida utaitumia, lakini utakumbuka kumshukuru Bwana aliyekupatia kazi hiyo. Na nikisema hivyo, huo ni uwakili na ndio kanisa la leo. Umeniibia zaka na sadaka, mpaka maandiko yanatuambia sisi tumeng'ang'ania tu pale, umeelewa? Kumtimiza ile ujumbe wa Bwana, tusimuibie, tufanye kazi kwa kujitolea, hata kujitolea. Sisi tumekuja hapa na bahati nzuri nimekuja Magu, lakini katika uongozi wangu huko nilipokuwa nimetembea sana. Nimeenda Mbeya, nimeenda Zanzibar, nimeenda Musoma, Tanga, Arusha, nchi nzima nimeifahamu kwa ajili ya ATAPE. Lakini unakwenda kwa kujitolea, hakuna mshahara na sijapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Mimi wiki nilikuwa nimepungukiwa sauti ya kuja kusema hapa, Bwana ameniongezea sauti, hajanipungukia kitu chochote. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ameniongezea sauti tena zaidi na ile nilikuwa nategemea kuwa nayo siku ya leo. Na ni lazima nitumie pote ambayo nikitoka hapa nikazimisha, lakini nimeyasema haya kwa jina lake. Hata ni kumheshimu Mungu.
ATAPE ni kumtumikia. Sasa huwezi kumheshimu Mungu ukabaki kuwa bwengere bwengere, umekaa tu, mimi ni Mwadventista Msabato, mimi ni mtu wa Mungu, huna cha kufanya. Fanya kazi na heshimu kazi yako. Kama unauza dagaa, ziheshimu. Mungu amekuelekeza huko. Kama unauza mayai, yaheshimu mayai. Mungu amekuelekeza huko. Heshimu biashara ya aina yoyote ile unayoifanya kwa utukufu wa Mungu. Usiwe chokoraa, usiwe mwizi, usiwe na vitu vingine hivyo. Fanya kwa viwango vya mbinguni. Na Mungu anahitaji tufanye kazi. Tutakapofanya kazi, ndugu zanguni, tutapata, tutavaa, tutakula, tutajenga, tutasomesha na tutatambulika kwamba mtu fulani ana viwango vya aina hii mahali fulani. Sio kama umenielewa? Umenielewa? Lakini sasa ukisema sisi ni wanawake, unajua wewe unafanya nini? Unachokipata unakitumia wapi? Unalisaidia nini kanisa? Tulikuwa na hii lesson tuliyokwenda nayo kuwasaidia mpaka wahitaji. Uongo kweli? Yaani imeelekezwa huko. Yaani ukiwa Mwadventista Msabato, tafuta tumia. Ukiwa mwanaATAPE, tafuta fanya nini? Tumia. Nisaidie kanisa kusonga mbele, punguza na kelele za wachungaji hawa. Bajeti ya kanisa na hiki na hiki na hiki na hiki, kanisa linakuwa hivi na hivi na hivi. Mara nyingi mimi watu hawanielewi, lakini nashukuru kwa sababu Mungu ananielewa sana. Mama wa taifa wa wanawake, mimi haya makanisa kuanzia huko na kuendelea huko na yakubali, lakini kwenye viwango vya huku wilayani huku, hata kanisani kwangu ninagombana nao tu. Ukiwapatia mipango wanasema nyie bwana, sisi wameshageuza, wameshatutenga kabisa, sema wana ATAPE ni watu wa kujisifusifu na kujisema sema. Lakini leo wacha niseme nimeyakuta Magu ghorofa linapanda. Wacha niseme nimeyakuta Magu jamani, ghorofa limepanda. Hapa kuna wana ATAPE waliopanga wakakaa na mawazo wakaamua, zile ni pesa zimeteketea. Mlizembea wapi hizo? Si mlizoa mfukoni? Hata kama ni wawili watatu walete mipango mmetekeleza, tuiombee mipango ile iende, tena iende haraka. Ninatamani siku moja ikiwezekana, mchungaji, rafiki yangu, mwenzangu, kama ikiwezekana ile ghorofa letu likaisha, niwepo hapa, nije nikae hata kwenye kamlango kwa pembeni pale, niwe namshukuru Mungu, Mungu asante kwa sababu ya mama. Jamani, tunaishi kwa viwango, uongo kweli? Kanisa letu, mchungaji, mimi siwezi kuwa na aibu. Kanisa letu ndio lilivyo, limekuwa na kutolewa mifano. Ngoja niseme taratibu, sije kusikia wale kule. Mambo yetu ni ya hivyo hivyo. Ukikuta humuona shida tupu, au sio? Hiyo dirisha jamani, kuna madirisha ya aluminium pale. Tumeridhika na hizo nondo mpaka Yesu aje. Uongo kweli? Lakini nyinyi mmegeuka, mmekataa. Yaani vitu kama hivi ndio vya kwetu vya watu waliomjua Mungu, watu waliobarikiwa na nini na nini. Ondokeni kwake watu wangu, wala msifanane naye. Sisi tunatakiwa tuweke vitu vya viwango. Bwana asifiwe sana. Makanisa yetu tukayabadilishe. Hata nyie mlioko viongozi wenzangu tuliko tukawa mjini, tuliona hayo na mimi nabadilikia, tukawe mfano wa Magu. Kule ukija Magu, sio kwamba nimekuja Magu tu, nimekuja Magu nimejifunza mambo mengine mengi sana. Pote ambayo hawezi kutafuta ushirika, nikamwambia nimeliona ghorofa Magu. Mchungaji, kuna kanuni ya kumfuta mtu ushirika anaposifia mambo mazuri ya kiroho? Haiwezekani. Nitaendelea kwa Mwadventista Sabato mpaka Yesu aje, na nitaendelea kusisitiza na nawaambia ndugu zangu, kuanzia leo tambua wewe ni mwanaATAPE. Kuanzia leo mama yangu, katafute kazi ufanye. Kama unakwenda kuuza pale ndizi na koroboi, kuna zile taa za koroboi zile, unajifichaficha, ukome kwa jina la Bwana. Kawasha koroboi hata tatu, watu wakuone, Bwana kuangazie. Uza, ukitoka pale mshukuru Mungu. Toka pale sema nilikuwa kazini. Unaogopa utakuwa unafanya biashara. Katika biashara kangu kako hivi, kako hivi, kako hivi, kako hivi. Bwana ndugu yangu, unauza karanga kwenye karai, kesho Bwana akubariki, utembeze karanga kwa pickup. Wakati ninakuwa pale Mwanza, nilikuwa mimi nimezaliwa Musoma, ingawa ni Msukuma, kaja Mwanza. Kile kipindi cha watoto wetu, kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Robi Makaranga. Unamfahamu? Robi Makaranga, mtu akiuza karanga ataitwa Robi. Nikatamani kumfahamu. Alikuwa ni mzee mmoja mnene mnene, sio kwa mchisa Msukuma amechanganya. Alikuwa anauza karanga bila kujificha kila mahali. Ukienda hotelini unakuta Robi Makaranga. Kwa nini wewe siku moja usije na biashara, hata kama unafungasha ndizi mbili tatu, ukaziandika Robi Limbu, watu wakatambua biashara yako kwa utukufu wa Bwana. Usijifiche, jipambanue, Bwana akuongezee, Bwana akupe akili. Hata ni connection. Leo ninazungumza haya ni madogo madogo, lakini ni makubwa kwa jina la Bwana. Ukiyatumia ukaondoka nayo hapa, kesho utakuwa na badiliko, hautakuwa wewe kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, ingia kwenye mitandao, hata serikali mama, wewe huko unajua, unaelewa vizuri sana. Serikali iko hapa na pesa, kuna pesa za miradi ya vijana, unaona kweli, akina mama mpaka walemavu, eh? Wakiondoka panataka kujenga stendi, wanatangaza vibanda, watu washike vibanda wafanye biashara. Katafute Waadventista wa Sabato, utakuta aidha ni mmoja na yeye anajificha kwamba atanisema nini kanisani. Watu wa nje wanapiga pesa, uongo kweli? Sisi tumekaa tumebakia kwenda kwenye vikoba vya kukopeshana sisi wenyewe na majungu kibao. Tufunguke kwa jina la Yesu, hata tuiwafungue, tufanye connection, kama sio leo iwe kesho. Nina imani hapa kuna viongozi wengi, hata kuna viongozi wa serikali wamo humu, kuna wahasibu wamo humu. Tusiwe wachoyo, funguka, niambie kanisa kwamba kuna hiki na hiki na hiki, wakusanye watu wa banazi wafanye shughuli na wenyewe, kama ni pesa zile sio za kukopesha, mnafanya, mnapewa fedha kwa kujiunga, mnafanya biashara kwa uaminifu, mnarudisha hela, mnapata mapato yenu, mnaendelea. Uongo kweli? Sio za kutafuna, mnazienda kuzitafuna zitawatokea puani. Ile sio betting. Na mimi siwaambii sasa hivi mwende leo, ile kuna mfumo wake, au sio? Nasema kwamba kuna viongozi wanaweza kutusaidia. Hata pe ni wanataaluma, au sio? Nyewe wanataaluma mlioni humu ndani, walimu, madaktari, sijui maafisa biashara na nini, tumieni taaluma zenu kulisaidia kanisa na watu wa Mungu. Usije tufanye mimi ni hiki, kila siku shikamoo shikamoo, ukija hapa tafuta daima, tafuta daima huko nje, huku leta. Bwana asifiwe sana. Huko nje tafuta, huku ndani leta kwa Bwana. Umeelewa? Lakini hiyo ndio nini? Hata pia daktari simama. Huyu ni daktari wa mifumo ya mirija ya wanaume. Uongo kweli? Mifereji. Mifereji sio kumwagilia maji, mifereji ya mkojo. Na wako wanaume wengi sana wana matatizo ya nini? Na yuko wapi huyu? Uganda. Uongo kweli? Tayari wanaume mlio na matatizo ya mifereji, wala msio na wasiwasi, mmeshapata connection. Hatutoe namba, hatujifichi. Sisi hatujifichi. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa, yeye yuko taifa, lakini yuko kwenye mkoa. Ukimpigia simu asikujali, nipigie tu simu, nitamwambia umemwangusha bwana hata kwa mwenzio. Na hawajawahi kufanya hivyo. Uongo kweli? Wote mshawahi fanya hivyo? Kwa tunaongea tu kilega kikado kikado. Nilikuwa ninatoa mfano tu kwamba taaluma yako impatie na mwingine connection, au sio? Wewe kama uko mahali fulani ambapo pana neema na mtu ana shida, tusipate shida. Sisi wana hapa sio watu wa shida, na kanisa la Mungu ni la watu wake. Mungu ana watu wake tena katika kila nyanja. Ukipata shida nenda.
Eleza shida yako, mimi ni mtu fulani mahali fulani. Mimi nikitaka kutoa ushuhuda ndugu zangu hapa, usione natoa ushuhuda wa kupona leo. Nilikuwa mtu mmoja, yaani Dr. Mpoki yule, mwana yule, au sio bwana? Mtu mpata shida hapa Mwanza afanye nini nini, akiwa katibu wa wizara. Nikampigia simu akaniambia, mwenyekiti. Kumbe kama mwenyekiti bwana, kumbe kuna mwenyekiti bwana ana shida na raha zake bwana. Kwa nilikuwa na raha pale hapo niliweka viwango lakini namshukuru Mungu. Mwenyekiti uko wapi? Niko Mwanza. Shida gani sasa? Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Pole sana. Mgonjwa amezidiwa tena na wagonjwa pasa wa kisabato hawa wanasema na miaka 75, sema siku za Bwana ni 70. Mimi nimekula pension sasa nimeanza, wala msisumbuke, nikapumzika na nani? Na Yesu. Kwa hiyo haiwezekani, bado tunakupenda na unataka kutuaibisha. Amekataa kwenda hospitali, tukapiga simu kwambia hii hapa hapa tukaja mpaka pale nyumbani tulikuja, tukamwambia ugonjwa huu mzee hapa hamna mpaka Muhimbili. Muhimbili hatuna kitu, hatuna wa kumwelewa. Ikaja wazo, sio Dr. Mpoki. Dr. Mpoki tunayo kwenye mtandao. Mama kina mama sema kwamba Mungu kwenye mitandao. Angalia mtandao na ana simu yangu, mwenyekiti akasema, afadhali. Nikapumua kwa kuanzia nimepapata. Dr. Mpango, katibu wa wizara huyo. Wanaenda vipi, tuko salama, kina shida moja mbili tatu na nini na nini na nini, na mtu anaruhusu sana sasa, asijui nifanyeje bwana, Muhimbili na nini na nini. Akaniambia mtu wa Mungu, usipate shida, nenda kapate referral Bugando. Na ilikuwa ni saa 12 jioni, aje Muhimbili, na ikiwezekana mfike kesho, uniambie mtafika kesho saa ngapi? Wasukuma wewe nauli na nini ya ndege sasa. Bahati nzuri ikapatikana, baadaye ikapatikana ya Bugando. Ndege kuna yule kijana bwana yule, usiku nikampigia simu rafiki yangu, connection hizo, akaniambia nitakupa tiketi ya asubuhi saa 12. Nikampigia Dr. Mpoki saa 12 bwana, tumepata tiketi na bado tumepata. Bado imefanya kazi sana hivyo. Mungu amemsaidia. Basi haina shida, njoni mtakuta mambo yote ni nini nimeandaa. Mkifika pale airport utanipigia simu. Kwani tukupiga simu? Tulipofika airport tukakuta ambulance ya Muhimbili imekaa tena ndani ya kiwanja. Bwana asifiwe sana. Tulichokifanya ni kwenda kuingia, karatasi wao wameandika hivi. Unaona ni mapigano. Nini nani anamfahamu hapa? Ni nini? Bwana, tumeagizwa. Ni agizo bwana la wizara, katibu wa wizara. Nakula matunda ya hapa pe. Mungu anakuonyesha ufanye nini. Tukaingia kwenye ambulance ya nini? Ya Muhimbili. Na huku nyuma dokta ametuma gari nyingine tena ya kumbeba mapigano, sio aende na nini. Na ambulance nikaweka na kishuka, nikaanza kupumua Dar es Salaam salama, bwana sio sana. Tukafika Muhimbili. Mambo yale yanafifisha ili mambo yaende vizuri. Hata kwa hiyo connection sitaki ya sarasara hapa. Waadventista Msabato wapi bwana? Mimi sema kwamba nimefaulu sana, lakini na mimi wamo. Nakupa hii kwa sababu nimeyaona, nimeyashuhudia. Fika Muhimbili, kuta dokta mmoja, sasa nimemsahau, ni dokta Mvumi, sio na nani, wa mambo ya moyo haya. Ametayarishwa. Tumeamua tukupeleke hapa, manesi kibao na nini. Fika pale, pima ugonjwa wenyewe unakuwa mkubwa kidogo. Matibabu yake ni mamilioni ya fedha. Mna insurance? Hatuna. Dokta, sasa ugonjwa wako umefika, sianze wapi na nini na nini, tunapokea kwa mapokezi hapa na nini, hawana insurance. Dokta, ikatoka amri, tibu mambo ya insurance baadaye. Kama kusema nini? Ilikuwa miaka 5, mzee anasema siku za kuishi ni miaka 70, nimekula interest, mniache sasa, nianze na kuwaaga. Mgonjwa mpaka leo anadunda. Tena akiugua malaria ni mwepesi kusema nipelekeni hospitali, sio miaka 70 tena. Na nataka kukupa tu connection ya hata tulipo ndugu zangu. Mimi sisemi kwamba mwende Dar es Salaam, mwende Muhimbili, lakini jipambanue na Bwana akupambe. Waimbaji, mmenikuza kwa nyimbo zenu, msiishie hapa.
Hakuna kulialia, hatuna nauli, hatuna nini. Kafanyeni kazi, pigeni kazi, Bwana atawapa pesa na Arusha tutakutana. Wewe sijui wa sijui ni Maki, sijui ni Magu, sijui ni Makwe, kwaya badilikeni, mnaimba vizuri siku hizi. Kwanza Waadventista Sabato zinaimba vizuri sana, kwaya zote zimeimba vizuri, tena sio kwa idadi. Wewe ni mwimbaji, nilikuwa nakuona ulikuwa unapanua mdomo. Wewe binti wa Yesu, mama wewe sio ni mwimbaji wewe? Tena nimepiga na picha yako, unatoka katani, unaimba kwa viwango. Imbeni katika utukufu wa kiATAPE, mumuone Yesu anapokuja. Kule mbinguni tutaimba kwa uniform moja, au sio? Hakuna cha Magu, hakuna cha Rugeye, hakuna nini, ni ATAPE, ATAPE. Usipoyazoea maisha ya ATAPE hapa duniani hapa, utatokea wapi kwa Yesu? Unaelewa? Lakini jioni ya leo napenda kuambia nini wana ATAPE, usijibague, usijihisi. Wale ambao wana lugha yao nyingine, sisi kwa tunasema ni wanyimifu tu. Wale mabahili bahili wanaojipenda kwa sehemu zao, hawapendi kuungana na wenzao. Wale niwaambie ni ATAPE tumefanya mambo makubwa sana. Kama ni injili tumepiga injili. Mama Nduta tunakwenda Kihonda, nafikiri atakuwa mahubiri ya saba ya ngapi? Ya nane. Tunatumia mamilioni ya pesa, na zile pesa sio kwamba tunakwenda kuziomba mahali fulani, zinatoka mifukoni mwetu. Huyu kidogo, huyu kidogo, huyu kidogo, huyu kidogo, satellite inaruka. Na ndio maana katika hilo sisi Bwana ametupambanua. Na mlipokuwa mnafikiri kwamba wanakuja wana ATAPE, kuna wengine walikuwa wanafikiri kwamba wanakuja wana ATAPE, wanakuja mamilionea. Ni sisi wale wale tunafanana, lakini tumeamua, tumejitoa kujihusisha na mpango wa Kristo wa wokovu. Ndugu zangu, mchana wa leo niwaombe sana. Mimi sihubiri, nimeambiwa nitoe tu nipambanue kidogo maana ya ATAPE. ATAPE ni kujihusisha ulicho nacho kwa kufanya kazi ya Mungu. Nitakwenda, sisi tumeamua kwenda. Na ndio maana tulipoambiwa njoni Magu, tumekuja. Wala hatukuwa na kituo kama cha basi, kila mtu ameondoka huko, kila mwingine huko, kila mwingine huko. Hata na mimi nilikuwa nasikia hasara sana, Mama Nduta, nilijisikia hasara mno nisipokuja Magu. Mpaka jana jioni ninafikiri niandika kwenye mtandao, jamani, nafikiri sidhani kama nitakwenda Magu. Lakini asubuhi nilipopigiwa simu nikasema ngoja basi nijaribu jaribu kuondoka. Niliwaambia asubuhi, mwingine akaniambia bwana, unaweza kwenda kufia huko. Nikasema hafi mtu, na leo mimi sifi, na sina mpango wa kufa sasa hivi, maana kipenda ni lahara. Wala tusiogope kufa, kufa ni kupumzika katika Bwana. Bwana akipenda nitalala, lakini sio sasa. Nimegundua Bwana sio sasa. Labda nikimaliza kuongea hapa atapenda nilale, lakini sidhani nimemkosea nini mimi. Mimi nina hasara gani kwa Bwana? Yaani nije niongee hapa ndio anilaze? Sio leo, iwaga. Ndugu zangu, niwashukuru sana wale wa Isandula. Isandula msimamieni wana ATAPE wapya. Kabisa mpo? Si 10 na ngapi, 20 na nini na nini. Mama zangu. Mama zangu. ATAPE endelee na vijana wangu na wazee wangu. Nyie wala hamkuingia ATAPE au mmekubali kujiunga na ATAPE eti mpate ubatizo. Uongo kweli? Tena ukiangalia kina mama na mapochi yenu, wengine na maji na vitu vingine vya akiba, mmebarikiwa na Bwana, mnavyo tayari. Uongo kweli? Karibuni tuichape kazi ya Mungu. Hata kuna watu walio na akili timamu wamejitambua, mnajitambua. Bwana asifiwe sana. Karibu. Jitambueni. Sasa katika kujitambua huko tutaendelea kuwaombea na tutaendelea kusisitiza, na kikubwa sana, Mungu atusaidie tutimize ombi la mchungaji. Magu tukaifanye iwe senta moja kubwa ya ATAPE katika mkoa wetu wa Mwanza kama.
Sio sawa zinaanza conference. Na hii inahitaji mtu kuelewa na kuungana na sisi. Sisi tuko wazi. Kama una shida, una wasiwasi mahali fulani, sema usikike. Tuambie una shida gani, tusaidiane. Hata tusaidiane tufanye kazi ya Mungu. Mimi nilipokuwa nasema asubuhi nakuja kwa hili karibu namalizia, hebu msikie kwa makini. Nilipoambiwa kwaya ya Nyang'anga siku 6, ikanikumbuka, sikutegemea Nyang'anga watakuja hapa. Nikasema kabisa kwamba Nyang'anga kwa jenga kanisa na Dr. Limbu. Mimi sikujua kama nilimsengenya Dr. Limbu asubuhi, jamani, niambie, mwambieni huyu hapa mnishtaki kabisa. Sasa si ndio tulikuwa tunajenga kanisa na Dr. Limbu kule Nyang'anga nyie. Sasa mimi akili yangu ilikuwa inanipeleka lile kanisa lilikuwa la Nyang'anga. Ile kwa kanisa wapi Dr.? Seni. Tumejenga lile kanisa kwa mawazo ya Dr. Limbu. Mimi na Dr. Limbu ni ndugu, na tukienda hivi hata kwanza tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja na mambo yote tumekwenda pamoja. Wakituona wanasema kwamba tunafanana, ni mapacha. Sasa kumbe pacha wangu alikuwa anakuja. Na ndipo alipoingia pale, kwa kweli moyo wangu ulifurahi sana. Nikasema hata kaka ugonjwa wake kunileta hapa, nilikuwa najua amekuja next CDC ya kuniambia, nilikuwa najua yuko Dar es Salaam. Nikasema kaka ugonjwa kangu aka kamenilazimisha kuja kukutana na pacha wangu. Dokta, tumefanya kazi sana. Na ile kanisa la Iseni lilikuwa kanisa leo lianzisha yeye, limekatwa, limetengwa kwa kanisa, yeye akakatwa nje. Akaenda kanisa amelijenga tena, akanikumbusha, una habari na vile viti ulivileta wewe? Kweli nilipeleka viti, tukaweka, tumefanya kazi. Na mimi kwa sababu nimezaliwa katika kanisa hili tangu kutoka Musoma wapi wapi, nimefanya mambo mengi wala mengine siyajui. Amenikumbusha leo hata rangi ya viti vyote sivifahamu, uliviweka. Akatengwa kwenye lile kanisa, akapelekwa kwenye kanisa sasa la wapi hiyo? La Nyang'anga, ambapo hakuna kanisa, kuna mchongoma. Mtu wa Mungu dokta akanyenyekea sana sana kwa hubiri lile, akanyenyekea dokta, akaenda kusali kwenye kanisa la nini, la Mwembe, hakuna hata kanisa. Ikaja wazo kwamba lazima nimtengenezee Mungu mahali pengine pa kuabudia. Nimetengwa kwa nini? Dokta anajenga kanisa. Aliyoniambia anajenga kanisa na anaelekea kupaua, naomba ni declare, nimesema nitamuunga mkono. Watu wa Nyang'anga kabla hajaja nilisema, lakini mbona kama akili yangu inanigonga kwamba nitakuwa na ajenda na nyie. Nilisema kabla hajaniambia, wala hamkuniambia. Wanata tunajiongeza. Nilijiongeza na dokta, nilisema hawa Nyang'anga nafikiri mna ajenda na mimi tutaonana baadaye. Kumbe kamanda ulikuwa unakuja. Nitaweka mkono wangu pale. Haya mengine yote sijui Mungu atanipatia kutoka wapi, na mimi nitaweka mkono wangu pale. Hiyo ndio wana ATAPE. Jamani, mimi sijawaambia mpeleke mambo yenu Nyang'anga, au sio? Ninataka nakupa mfano jinsi ya kumtumikia Mungu bila uoga. Sijui nitapata wapi pesa, I don't know. Natamani ile, lakini Mungu atanipa. Na kwa kweli atanipa, na namwambia tena, nilipomaliza kula kuku safi kwa mchungaji na ule wali na matikiti maji, nikamwambia Mungu, hebu nipe hizo hela. Nimeshiba, nikamwambia Mungu, sasa nina nguvu, unitafutie hizo hela, ninakwenda kuunga mkono kazi ya Mungu wapi? Nyang'anga. Ndugu zangu, hiyo ndio ATAPE. Tunaunga mkono makanisa. Hawa wachungaji narudia tena, watapunguza kelele. Sisi ni mawakili wa mali ya Bwana. Tumeamua kuwa mawakili, sio akina mapigano ndani ya chama cha ATAPE. Hakuna, ATAPE ni wakili. Naomba kukukaribisha mchana wa leo uwe wakili mwaminifu. Wewe usiogope kwamba una nini mfukoni, una nini nyumbani, au sio? Mwombe Mungu akupatie njia ya kutokea. Wewe ni wa thamani kubwa, mimi ni wa thamani. Hebu usikuwa na kafungu kengine hapa. Sisi ni lazima tuwe watu wa Produce ni kufanya nini kabisa? Sisi lazima tuwe wazalishaji wa kile tulicho nacho na kuzalisha matunda ya roho za Bwana kuzileta zizini mwake. Tukitulia kwa Bwana tutabarikiwa. Anasema kwamba sisi, yani ninyi, Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, haya maneno ninayozungumza ndugu zanguni, ninayaomba, ninamwomba Mungu yakae kwenu pia. Jamani, yakae kwenu pia. Anasema kabisa haya maneno yangu yakikaa ndani yenu. Mwambie anamalizana nini? Ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Mimi niko ndani ya Baba, nimemwomba Mungu wangu leo aanze na mabati ya Nyananga, atanipa, atanitendea. Mungu ninayemwamini atafanya kazi, atafanya kitu ndani ya maisha yangu. Hata kama nisipopata leo, sita useme niletee kesho au kesho kutwa, lakini kwa imani ninayazungumza hapa mbele ya watu wa Mungu. Na wewe pia omba kuanzia sasa uwe mwana ATAPE ili Bwana atende kiATAPE ndani ya maisha yako. Kiongozi wetu hapa amezungumza mipango ya ATAPE. Kina mama katika organization yao, mbarikiwe sana kina mama. Nakumbuka tulikwenda Nkunguru, wamejenga kanisa. Na hawa kina mama wanatoka Mwanza. Mama unatoka Mwanza? Au unatoka Bariadi? Mama, si mwenyewe unatoka Mwanza? Ila Nkunguru iko wapi? Sikumba huko. Kwa nini msingelijenga pale Nyerere Road mkatafuta kiwanja magorofa pale tukanunua? Waliamua kuondoka kupeleka nje kutambua neema na uwezo na mahitaji ya Mungu nje ya mahali ulipo. Wakaenda Nkunguru, wamejenga kanisa na wanalifanishi. Tunaomba kwa neema ya Mungu siku moja tukasimame pale tukimshukuru Bwana. Kanisa la viwango, Bwana asifiwe sana. Sisi ATAPE, sisi ATAPE na wewe, sema sisi ATAPE na wewe sasa. Umenyamaza, nimekugusa. Sema sisi ATAPE. Utike usitake, si Bwana nakuona. Mimi sikulazimishi, lakini nakupa hapa itilisi twende pamoja ka upepo ka leo, kanzumbe ka leo. Sisi ATAPE. Mwaka huu tutakwenda kuhubiri Kihonda. Tunakwenda kuhubiri Kihonda. Wanenaji tayari wameshapangwa. Wanatoka Uganda, wanatoka Kenya. Sisi sio vitu vidogo vidogo. Sio kwamba sisi tuna mapesa ya kupeleka, lakini tumeamua kutumia tulivyo navyo kuchanga pamoja kwa ajili ya kazi ya nini? Ya Kihonda, watu wa Kihonda wakaokolewe. You never know, huwezi kujua, labda mwakani, labda miaka ijayo. Sasa tunaanza conference andaeni mahubiri. Nani mko tayari? Mkisema Magu tuko tayari kuhost mahubiri ya ATAPE, ATAPE hatuna uchoyo, tutakuja Magu. Mkiamua, lakini sasa tujiletileti tu. Mnakaa mnaleta mipango yenu kwa viongozi, kina mama wako hapa wa kitaifa, madaktari wa kitaifa, afisa habari yuko hapa, na watu wengine wapiga debe kama sisi tunapigana madebe, twende Magu, satellite inarushwa hapo, watu wanahubiriwa. Na mahubiri yetu yanakwenda na afya. Sasa hivi hatuendi tu, unajua ni lazima tubadilike, tunakwenda na teknolojia kubadilika. Ukisema tu Yesu anakuja, unajua ni nini, tutakesha bure. Tunahubiri, tunaponya. Unaona hiyo? Tutakwenda na system yote pale Kihonda, tutahubiri, tutaponya. Na tumejiwekea malengo ya yale mahubiri. Kila mwaka tumeshasema kwamba sisi tuliojitambua huwa tunatoa shilingi 50,000. Ila 50 bana ni nyingi sana. Lakini kwa mwaka mzima kweli, ndugu yangu, mimi mwana hata Mungu amenibariki.
Nyinyi vijana mmevaa suti Januari mpaka Disemba hujapata 50. Uongo kweli? Unapata 50 bila shida, tena ziko nyingi. Sasa sisi tumeshafanya hivyo na tunapeleka kidogo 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 kidogo, na hela yako kule ingawa haitoshi, bado tunaendelea kukusanya, tutapeleka. Kwa hiyo kama kuna watu wa aina hiyo ambao sasa hivi wananielewa ninachokizungumza, wanaweza kuungana nasi. Baada ya hapo tutakwenda Kadashi. Tena tukiwa Kihonda, nafikiri kati ya Kadashi na Kihonda yako hapo karibu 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 hapo. Kadashi ni mpakani hapo. Mwaka jana tulikuwa Mwamigagani conference nzima. Nakwambia katika historia ya South Nyanza Conference tulivunja watu zaidi ya 900 walibatizwa. Yaani walibatizwa watu zaidi ya 9,000. Sawa? 900. Watu 900. Yaani ilikuwa ni kivumbi. Watu walikuwa wamejaa katika viwanja hivi. Watu wamekaa katika viwanja hivi wametambua na kumkiri Kristo. Sisi Waadventista Sabato tunafanya kazi ya Mungu sana. Hata tunafanya mwaka huu tutakuwa Kadashi. Kadashi ni pale mpakani. Na tumeanza, tunapeleka hiyo huduma. Mimi kama mwenyekiti nataka kuwaambia tumeanza mchungaji kupata support ya madawa. Hapa nilipo nina oda ya madawa. Nafikiri hata jioni ya leo watakupigia simu, madawa yanaanza kuingia. Madawa haya hayatoshi, tunahitaji pia na nguvu zetu sisi wenyewe. Mtu wa nje anapokuja kwenye kanisa letu kupata huduma, tunataka apate huduma ya viwango. Hata kama ni wewe, hata kama ni nani, yuko wapi. Kule Kadashi tulipata watu kutoka Kongo na Kigoma, wengi walikuja. Hatubagui, sisi tunayohitaji ni mtu aje. Madaktari wapo wengi wa kutosha, daktari wetu wa kitaifa pamoja na wale wetu wa mkoa na wahudumu wote, hata kama kuna manesi mko hapa, itakapofikia kwamba tunakwenda kwenye huduma hiyo Kadashi, kama mwana ATAPE, tunaomba ujitoe kwenda kuifanya kazi ya Mungu.